Haji Manara hali yake si shwari kabisa, na leo kuna kitendo ambacho amekifanya. Ni wazi kabisa kwamba Haji Manara itabidi tumuombee kwa sababu anapitia wakati mgumu sana. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo Haji Manara hakutegemea kabisa ni kwamba yeye na Zaiylissa kuachana. Haji Manara alimpenda sana Zaiylissa na hilo jambo lilikuwa wazi kabisa ukiangalia video za zamani, jinsi ambavyo Haji Manara alikuwa tayari kufanya lolote ili tu Zaiylissa aweze kuwa ni mwanamke mwenye furaha na amani. Haji Manara aliweza, na of course alijitahidi sana kumsafirisha kwenda nchi mbalimbali akaenjoy tu na vitu kama hivyo. Lakini licha ya vitu vyote hivyo ambavyo Haji Manara alimfanyia Zaiylissa, mwaka huu mwezi wa tatu Haji Manara pamoja na Zaiylissa wakaachana. Na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Haji Manara utagundua kabisa kwamba tangu kipindi hiko alipoachana na Zaiylissa, Haji Manara hajakaa sawa kabisa. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi. Ukiangalia sasa hivi picha na video mbalimbali ambazo Haji Manara anaposti, utaona kabisa kwamba sasa hivi Haji Manara yupo katika hali ya msongo wa mawazo. Kiukweli aliumizwa sana na Zaiylissa. Sasa jana bana, Haji Manara amepigiwa simu na akaulizwa na huyu mtangazaji anaitwa Maimartha, na huyu Maimartha akana anamuuliza Haji Manara kama ana taarifa yoyote kwamba Zaiylissa anafunga ndoa na vitu kama hivyo. Sasa hilo swali la Maimartha alipokuja kumuuliza Haji Manara moja kwa moja, Haji Manara alipata hasira sana na akaanza kushusha matusi ya nguoni kwa mtangazaji, na akasema kwamba yeye haimuhusu chochote kama Zaiylissa anafunga ndoa au afungi ndoa. Sasa kitendo cha Haji Manara kutukana matusi mazito kabisa inamaanisha kwamba sasa hivi akisikia jina la Zaiylissa anaumia sana moyoni mwake. Ndio maana alitukana matusi makubwa kabisa kwa huyu mtangazaji, kwa sababu bado ana machungu sana ya kumpoteza Zaiylissa. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.